Tumekuja hapa kwenye kituo hiki pia ambacho ni kituo ambacho kinalea watoto wasiojiweza ambao hawana wazazi, wazee wa kiume na wa kike ambao wana mahitaji, ambao hawana watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalifanya kwa karibia muda kidogo. Kila nikienda mahali na huwa natoa kitu kwa ajili ya watu ambao wanahitaji. Nilienda Mwanza nafikiri nikafanya kitu kwa watoto wanaokuwa wanacheza mpira wa kike na wa kiume. Kwa hiyo na leo pia nikaona kwa kidogo ambacho ninacho au tunacho, tuje tufanye kitu kidogo hapa, tutoe kwa uwezo wetu ambao tunao, angalau tupate baraka kwa timu yetu iweze kupata ushindi na mambo mengine na baraka nyingi katika maisha yetu pia. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa na tumekuja na kidogo hiki, tumekuja kuwaletea hawa watu hapa, na nafikiri ni jambo ambalo ni jema na ni jambo ambalo kila mmoja wetu anapaswa kulifanya. Napenda kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu ananibariki kwa mimi kuisupport timu yangu. Na mimi pia napenda kusaidia wengine ambao hawajiwezi, japo sina uwezo wangu ni mdogo, lakini kwa kile kidogo ambacho kinapatikana na watu ambao pia wako nyuma yangu wananipa support katika kufanya hiki kitu, nafanya vitu kama hivi hapa ambavyo ni vya kijamii. Kwa hiyo nategemea kuendelea kufanya hivi vitu kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ananijalia. Kwa kweli wakati nakuja sikutegemea kama nitakuta yani hivi nilivyokuta. Nilikuwa najua labda ni kituo ambacho labda ni kidogo, labda ni watu wako kidogo. Yani sikuwa nimechukua kwa kubwa, lakini tumekuja hapa tumeona watoto wadogo, wadogo kabisa. Yani watoto wadogo ambao wanahitaji malezi wako hapa. Tumekuta wazee ambao hawajiwezi kabisa. Kama mmewaona pia kuna wazee walizungumza hapa ambao ni wazee wa Simba, ni walemavu. Mwingine yuko tangu mwaka 81 hapa. Kwa kweli ni jambo ambalo limenigusa na limenigusa sana, na nafikiria kwa watu ambao wanaona hiki kitu, tunapaswa kuwakumbuka watu kama hawa, tunapaswa kuwakumbuka katika maisha yetu watu ambao hawajiwezi, kwa sababu huwezi kujua wewe baadaye utakuwa nani, wewe baadaye maisha yako yatakuwaje, utaishia wapi. Sasa hivi tuko wazima, lakini baadaye na sisi tutakuwa wazee pia. Je, wale wazee tunawasaidiaje wazee ambao wako katika vituo kama hivi? Kwa hiyo ni jambo ambalo limenigusa sana, na kwa kweli Mungu aendelee kuwasaidia wazee na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwapa afya, pia aendelee kuwatia nguvu hao ambao wanawahudumia hao wazee na watoto. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwapa moyo huu wa kuendelea kuwasaidia na kukaa nao. Kwa kweli tunahitaji kuwasaidia na tunahitaji kufanya vitu kwa ajili yao. Tunaamini kuwa Mungu yupo. Tangu tumeumbwa tuna imani zetu kwa dini zetu mbalimbali. Nafikiri watu ambao wanahitaji sio wapo Tabora peke yao, wako katika maeneo mbalimbali. Kwa watu wote wanaonitazama mimi Tanzania nzima, sio lazima uje Tabora au sio lazima uende wapi, lakini popote pale wale watu ambao wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji sisi wenye nguvu sasa hivi tuweze kuwasaidia na kuwaona. Nafikiri ni wakati wa sisi kufanya vitu kama hivi. Hii ni ibada. Unapokuwa unamsaidia mtu asiyejiweza, unafanya ibada, unajitengenezea hazina yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninawashauri wanasimba wenzangu, hata wale ambao sio wanasimba, watu ambao ni wa timu zingine, waweze kufanya vitu kama hivi, tujitolee, kwa sababu na sisi kesho kutwa tutahitaji watu wajitolee kwa ajili yetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa wema na utakatifu wako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda, unatupenda upeo wa mapendo usio na mwisho, Baba wa mbinguni, kwanza kwa kutupatia uhai na kwa kutuumba bila sisi kufikiria. Tunashukuru kwa timu hii ambayo imekuja hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa yale yote unayowasaidia katika maisha yao, na pia ushindi ambao unaowapatia katika huku kucheza kwao, kwa hii timu ambayo wewe ndio mwenyewe uliyeichagua Kwa sababu hakuna mtu anayejipangia kazi mwenyewe ila kutoka kwako, e Baba wa mbinguni. Uweze kuwabariki e Baba Mwenyezi Mungu, waweze kufanyikiwa katika michezo yao, kwa sababu hata huo mchezo na wewe unakupa sifa, na kwa sababu wanapocheza wanacheza kwa kutafuta haki kwa haki, na wewe ndio Mungu ambaye uliyetupatia hiyo neema ya kutafuta haki za binadamu, haki za wenzetu. Naombea e Mwenyezi Mungu hii timu ambayo umeileta hapa, ambao wametaka kutoa shukrani kwa yale uliowajalia mikononi mwao, na pia hayo ambayo utakayewajalia ili kupata ushindi kwa kile wanachokwenda kukifanya kwa mchezo huu wa mpira ambao wanaenda kuufanya hapo kesho. Baba, watie nguvu, watie neema, watie ujasiri, watie baraka zote wanazohitaji. Hii timu kama timu ya Simba basi waweze kushinda. Sio kwamba tunawanuia wale wengine mabaya, lakini ndio hivyo ilivyo mchezo hapa duniani. Haya, tunasema asante kwa niaba ya wote watakaoshiriki hiki kilichoko hapa mbele yetu. Tunasema asante na Mungu awabariki wote. Asante.